Tanzania tupo katika hatua za mwisho za maandalizi ya mashindano ya CHAN 2024. Mashindano haya kama mnavyofahamu yanaandaliwa pamoja kwa ushirikiano wa nchi za Kenya, Uganda na Tanzania na yamepewa jina la Pamoja CHAN 2024. Pamoja CHAN 2024, yani ni pamoja na Kenya, ni pamoja na Uganda na ni pamoja na Tanzania. Tanzania tumepewa heshima ya kuwa mwenyeji wa mchezo wa ufunguzi wa mashindano haya, ambapo timu yetu ya Taifa Stars, na ndio maana mnaona nimevaa jezi yao ya Taifa Stars, na naona baadhi yenu pia mmevaa jezi ya Taifa Stars. Timu ya Taifa Stars itacheza na timu ya taifa ya Burkina Faso, mchezo utakaochezwa siku ya Jumamosi tarehe 2 Agosti kuanzia saa 2 usiku katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Na mgeni rasmi katika mchezo huo anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Kwa hiyo nawahimiza na kuwahamasisha Watanzania wote tufurike siku ya tukio hilo kubwa. La kwanza ufunguzi wa mashindano ya CHAN, lakini baada ya hapo mechi ya ufunguzi ya timu yetu ikicheza na timu ya taifa ya Burkina Faso. Ndugu wanahabari, Tanzania imepata nafasi ya kuandaa mchezo wa ufunguzi si kwa bahati mbaya. Imetokana na hamasa kubwa ya michezo iliyopo nchini na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuboresha miundombinu ya michezo, lakini pia katika maandalizi mazuri kuelekea mashindano hayo. Na kama wote mnavyofahamu, Tanzania tumeweza kuingia katika aina 7 za mashindano yanayodhaminiwa au yanayosimamiwa na CAF. Kwa hiyo uwekezaji huo na hamasa hiyo ya Mheshimiwa Rais ndio imefanya Tanzania kuwa na vigezo vya kuweza kuwa mwenyeji wa ufunguzi wa mashindano ya CHAN, lakini pia kufanya mechi ya ufunguzi. Aidha, Secretariat ya CAF, yani shirika au fungamano la shirikisho la michezo Afrika, imekuwa ikifanya ukaguzi wa mara kwa mara kujiridhisha na maandalizi hayo, ambapo ukaguzi wa mwisho umefanywa na Katibu Mkuu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu barani Afrika, yani CAF, Bwana Veron Mosengo-Omba tarehe 22 Julai mwaka huu, na amepita katika viwanja vya mazoezi vya Meja General Isamuhyo, shule ya sheria na Gymkhana na uwanja wa Benjamin Mkapa, na kuridhishwa kwa 100% kuwa Tanzania ipo tayari kwa mashindano hayo na mengine ya kimataifa. Watanzania tuna matumaini makubwa kwa wachezaji wetu wa timu ya Taifa Stars, lakini pia na benchi la ufundi la timu yetu ya Taifa Stars, hasa kwa vile juhudi kubwa zimefanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mwanamichezo nambari 1, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na wachezaji wetu wako katika morali nzuri, siha nzuri, ari wanayo, na tuna hakika safari hii Tanzania itadhihirisha kwamba na yenyewe katika bara la Afrika ni mwamba wa soka. Kwa nitumie fursa hii kutoa wito kwa Watanzania kuchangamkia fursa mbalimbali za kibiashara na kiuchumi zinazoambatana na mashindano haya, ikiwemo malazi, utalii, vyakula, usafirishaji na kadhalika. Aidha, niwaombe wapenzi na washabiki wa mpira wa miguu jijini Dar es Salaam na maeneo yote nchini kujitokeza kwa wingi wetu ili kuwapa hamasa vijana wetu kufanya vizuri ili kombe libaki Tanzania, kama kauli mbiu yetu ambayo tuliizindua pale Mbagala zake inayosema linakuja nyumbani. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kuwa hamasa ya washabiki wa timu yetu inakuwa juu kwenye mashindano haya kuliko wakati wote mwingine kabla. Kwa Dr. Samia Suluhu Hassan amehakikisha viingilio vilivyopangwa kutumika kuingia uwanjani kuona mashindano hayo ni rafiki mno, ili kuwawezesha Watanzania wengi kuingia. Kiingilio cha chini kabisa cha mtu kuja kuona mechi ni shilingi 2,000. Shilingi 2,000. Buku ngapi? Mbili. Buku mbili. Baada ya hapo pia tutakuwa, hii ni kwa jukwaa la mzunguko. Jukwaa la mzunguko litakuwa kiingilio shilingi 2,000. Alafu tutakuwa na kiingilio cha shilingi 5,000 kwa VIP B, 5,000 kwa VIP B na 10,000 kwa VIP A. Kwa mtaona idadi kubwa ya wachezaji wetu na Watanzania wa kawaida Sasa wana kiingilio ambacho ni kiingilio nafuu kwa maamuzi ya makusudi kabisa ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anasema mashindano haya ni ya Watanzania wa kawaida. Ndio maana tumeweka kiingilio cha shilingi 2000 ili kuwawezesha Watanzania wengi wa kawaida waje waone mashindano haya, kwa sababu mashindano haya ni yao. Kwa kuelekea mashindano hayo pia kutakuwa na burudani mbalimbali za kukaribisha mashindano kwa siku mbili mfululizo. Kwa kabla ya mechi yenyewe na ufunguzi tarehe 2, tutakuwa na matukio mengine kwa siku mbili mfululizo. Kwanza tutakuwa na tamasha kubwa sana la Singeli ambalo tumeliita Chan Singeli Festival. Chan Singeli Festival. Agiza hamasa kwa timu yetu ya taifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa ahadi ya donge nono la fedha za Kitanzania shilingi bilioni, sio milioni, bilioni, yani mabii, bilioni 1 kwa vijana wetu wa Taifa Stars iwapo watafanikiwa kutoa ubingwa wa mashindano haya ya CHAN 2024. Mcheza kwao, mcheza kwao, na yeye ameamua kuwatuza wakifikia na naamini watafikia kutwaa kombe hili shilingi bilioni 1 kwa ndio itakuwa zawadi yao kwao. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana, na ni matumaini yetu kuwa vijana wetu watalipambania taifa letu kwa jasho na damu na kupeperusha vyema bendera ya nchi yetu. Tunawatakia kila la heri, na Watanzania wote tupo pamoja nao kwa sala na dua. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars, Mungu ibariki Afrika.